Kwa sababu Wahuthi wataingia, Wairaki wataingia, Hezbollah wataingia, Chechnya wataingia. Itakuwa ni vita ya mauaji ambayo haijawahi kuonekana katika ulimwengu. Na mimi nafikiri Marekani hawezi kuingia kwenye mtego kama huu.
Okay.
Na ndio wale majenerali wamejiuzuru kwa sababu wamegoma. Trump analeta siasa, lakini wenzake ukweli halisi wanauona kwamba tukiingiza askari wa miguu hapa itakuwa ni gharama kubwa, wamegoma wale, unawafukuza kazi. Sasa naamini kwamba Marekani anaweza akajaribu kuingiza askari wa miguu, na kama unavyoona hata jana umesikia Marekani ndege zimeangushwa nyingi, zaidi ya 3 zimeangushwa jana. Kwa nini Marekani anakwenda kuwasaidia Wapalestina ambao ni wananchi ambao hawana chochote wala hawana silaha, lakini ndio kwanza wanaitwa magaidi mpaka hospitali zinapigwa? Kwa hiyo si kweli Marekani si kwamba anataka kuwasaidia wa Irani.
Okay.
Marekani ana mpango wake pale Irani, ambao huo ni vitu viwili tu, ni mafuta na kubadilisha ule utawala.
Mtazamaji wa chaneli yetu, tunakaa na Sheikh Abubakar Kada kwa ajili ya kufanya kipindi kingine hasa kuhusiana na yale ambayo yanaendelea pale Mashariki ya Kati. Tumeona vita ambayo tulitarajia ingeenda kwa siku chache sana, sasa hivi sasa imeenda mwezi na zaidi, na tunategemea kwamba itaendelea kwenda. Kwa hiyo Sheikh nikasema tuendelee kuliongelea hili swala, tuwape update watazamaji wetu. Karibu sana.
Naam, kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kutukutanisha tena katika kipindi hichi. Naam, kama ulivyosema, tuseme kwanza rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Naam, kwanza kama alivyosema ndugu mtangazaji kwamba ulimwengu ulitaraji pengine jambo hili lingekuwa fupi ili maisha yaweze kuendelea. Lakini kwa hali iliyopo sasa hivi naona mambo yanazidi kuwa magumu, si kwa maana ya wale wanaopigana vita, lakini sasa na sisi wengine tuko vitani kwa maana hali zetu.
Ndio.
Sasa hivi bei za mafuta, bei za gesi na vitu vingi vimepanda. Kwa hiyo vita vinatuathiri kwa kweli, na si anaathirika Israeli na Irani na Marekani, bali tunaathirika ulimwengu mzima. Kwa hiyo tuseme kwamba jambo hili kusema kweli sisi kama watu wa dini, kwa kuacha ushabiki, maana tumegawanyika makundi mawili, wengine wako upande wa Marekani, wengine wako upande wa Irani, kila mmoja anazungumza kwa upande wake, lakini kusema kweli jambo hili ni jambo ambalo linatuathiri sana sisi watu wa ulimwengu wa tatu, hasa huko Afrika.
Okay.
Kwa sababu na imani kule Irani hawana shida ya mafuta.
Sawa sawa.
Maana kwa mujibu wa takwimu Irani mpaka sasa hivi lita moja ya mafuta ni shilingi 100 ya Tanzania.
Okay.
Sawa sawa na shilingi 5 ya Kenya.
Okay.
Kwa hiyo ndani ya Irani mafuta ni rahisi kuliko maji ya kunywa.
Okay.
Kwa hiyo wenzetu hawana shida. Na imani hata Marekani mafuta yamepanda bei na gesi, lakini si kwa kiwango hicho, kwa sababu wenzetu wanako sehemu ya kupata mafuta.
Ndio.
Lakini ulimwengu wa magharibi, nchi za Ulaya, huko Afrika, Asia, tuna mtihani mkubwa sana. Na ili kuweza kulimaliza hili ni lazima dunia ishinikize, hasa hawa watu wawili, Marekani na Israeli ambao wameanzisha vita, dunia iwashinikize waache, kwa sababu na imani Marekani akiacha kushambulia na Israeli Irani, Irani atakuwa na sababu ya kushambulia Israeli.
Ataacha, ndio.
Ataacha, vita vitakuwa vimeisha. Na Umoja wa Mataifa ukae upitishe suluhu, lakini kwa hali iliyopo naona jambo linazidi kuwa baya zaidi.
Okay. Sawa, labda tuseme kitu cha kwanza ambacho labda walikosea Marekani kwa Irani ni nini? Kwa sababu tumeona sehemu ambazo walifanya operation, kwa mfano Venezuela tunaweza tukasema walifanikiwa. Lile walilotaka walipofanya tu likafanikiwa. Labda kwa Irani kwa nini ilikuwa ngumu kufanikiwa kufanya wakati walifanya kwa technique zile zile za kumkamata kiongozi kama kule Venezuela walimkamata huku wameua kabisa. Na pale Libya walivyomuua Gaddafi ikawa imeisha. Nini hasa kwa Irani walikosea?
Irani hawajakosea isipokuwa kwa sababu lile jeshi la Irani ni jeshi ambalo limesetiwa kidini.
Okay.
Ni jeshi la kiitikadi ambalo linapigana jihadi, linapigana kusimamisha neno la Mungu ambalo ni Uislamu.
Ndio.
Kwa hiyo usaliti ndani ya jeshi lenyewe linakuwa ngumu. Japokuwa ndani ya Irani wasaliti wapo.
Ndio.
Si kwamba Irani wasaliti hamna, wapo wananchi ambao kusema kweli hawataki kabisa ule mfumo wa Kiislamu ambao unatawala pale. Wapo wengi tu. Lakini ndani ya jeshi lenyewe ambalo linapigana, wale makamanda wa jeshi, wale wa vyeo vya juu ambao wanasimamia operation nyingi ni wale watu ambao wamechujwa, wamefuatiliwa kwa muda mrefu, ni waaminifu, wako tayari kufa kwa ajili ya ile nchi.
Okay.
Na Venezuela kilichofanyika pale ni usaliti wa jeshi lenyewe la Venezuela.
Okay.
Ni Maduro Ni kama vile alikabidhiwa tu na jeshi la Venezuela. Hakukuwa na operation hiyo ya kusema eti kwamba Marekani anaweza kaingia tu na helikopta akamchukua nchi ambayo ina jeshi, ina mizinga, si kazi rahisi. Ule ni usaliti ambao kama Marekani kama kawaida yao hutumia pesa kuwahonga majenerali wa majeshi mbalimbali. Nafikiri hata Irani si kwamba hawajajaribu, watakuwa wanajaribu, lakini nafikiri Irani kidogo wana misimamo ile ya kidini kidogo ndio imewasaidia, lakini vinginevyo mpaka sasa Marekani hajakata tamaa. Na ndio maana mpaka sasa hivi wanasema kwamba kuna baadhi ya viongozi wanaongea nao wanavyosema wao, japo sisi hatuna uhakika, lakini inaonyesha mpaka sasa Marekani anamtafuta mchawi ndani ya Irani. Anamtafuta mtu ambaye atakubaliana na matakwa ya Marekani na Israeli na nchi za Magharibi ili waweze kufikia malengo, kwa sababu kama ulivyosikia rais wa Trump anasema uongozi wameubadilisha. Ile regime change maana yake wale viongozi wa mwanzo wameua wote, hivyo ni viongozi wenu washafanya mabadiliko. Lakini mabadiliko haya vipi? Kwa sababu huu Irani inaongozwa kimfumo. Kwa hiyo kiukweli hii ni propaganda. Irani bado ipo na lile jeshi maadamu lipo, nafikiri kuna jambo kubwa hapa linaendelea. Kwa hiyo tuseme tu kwamba sisi vita hii itaendelea sana. Itaendelea sana na inavyoonyesha kwamba sasa hivi imeingia katika sehemu mbaya, kwa sababu sasa hivi wanapiga miundombinu. Marekani sasa hivi anapiga katika miundombinu ya Irani. Kwa mfano juzi amevunja daraja ambalo wanasema kwamba ni daraja kubwa kabisa Mashariki ya Kati. Baada ya kupiga daraja hili, Wairani wakashambulia bomba la mafuta la United Arab Emirates, ambalo bomba hili linapeleka mafuta mpaka kwenye Bahari Nyekundu. Nafikiri Irani wamelishambulia kwa sababu kama unavyojua meli huwa za United Emirates hazipiti katika Hormuz.
Ndio.
Lakini at least walikuwa wanauza mafuta yao kwa njia ya bomba.
Sawa sawa.
Kwa hiyo baada ya Irani kupigwa daraja lake, naye amepiga sasa bomba la mafuta la watu wa Dubai. Kwa hiyo nao pia anawatia njaa. Na kama unavyoona na kama ulivyosikia ni kwamba chuo kikuu cha Teherani kile cha sayansi na teknolojia kimepigwa.
Ndio.
Na Iran nao sasa hivi wameanza kupiga vyuo ambavyo vya Marekani vilivyoko Mashariki ya Kati. Kwa hiyo sasa hivi wanachofanya ni kutiana hasara kwa kupiga miundombinu, kitu ambacho kabisa hakiruhusiwi hata katika Umoja wa Mataifa. Kupiga shule, mahospitali ni vitu ambavyo havitakiwi.
Okay, kuna jambo moja ambalo naliona, nimeona Irani yani nao kama wanashtaki Umoja wa Mataifa. Ni kweli kwa vyovyote vile Umoja wa Mataifa wanaweza wakawa upande wa Irani, hata kama wanaona kweli Irani anaonewa, kuna uwezekano wote Umoja wa Mataifa wakawa upande wa Irani, wakawa kinyume na Israeli na Marekani?
Umoja wa Mataifa hauwezi kuwa upande wa Irani hata siku moja. Umoja wa Mataifa utakuwa upande wa Marekani na Israeli kwa sababu siku zote unajua bwana, kitu ambacho labda mimi niseme, labda Umoja wa Mataifa ungehamisha makao makuu yakapelekwa sehemu nyingine ingekuwa na unafuu. Lakini makao makuu ya Umoja wa Mataifa yako New York Marekani. Kwa hiyo kuna mashinikizo mengi tu ya Marekani juu ya Umoja wa Mataifa. Kwa hiyo sasa kusema eti Umoja wa Mataifa utakuwa ni against Marekani ni kitu kigumu sana. Na ndio maana hata kama Marekani alivyoshambulia nani Irani na Israeli, Umoja wa Mataifa hawakulani. Lakini Umoja wa Mataifa huo huo wakati Irani ameshambulia nchi za Ghuba, umekaa kikao na kumlani Irani anashambulia majirani zake. Kwa nini? Kwa sababu huyu ni bwana mkubwa, utamlani vipi? Kwa hiyo hili ni tatizo ambalo lipo leo katika ulimwengu kwamba dunia iko double standard. Huku watasema hivi, huku watasema hivi. Lakini upande wa Marekani na Israeli nafikiri hata wakifanyaje. Na ndio maana ulisikia hata Netanyahu analalamika.
Ndio.
Netanyahu analalamika, anasema kwamba Irani anapiga miundombinu ya kiraia. Irani anataka kulifuta taifa la Israeli. Irani anafanya mauaji ya kimbari. Netanyahu naye anasema, na Irani nao anasema. Lakini nionavyo mimi ni kwamba walioanza kushambulia shule hata siku ya kwanza ni Marekani na Israeli.
Ndio.
Ndio walianza kupiga shule. Kwa hiyo Mwirani huwa analipiza kwamba sasa mmepiga shule na mimi nitafanya kadha. Hivyo ndivyo anavyofanya. Lakini hili halipendezi kwa sababu hata mikataba ya Geneva ile ya vita huruhusi kupiga shule wala miundombinu ya barabara, kwa sababu vile ni vitu ambavyo wananchi wanavitumia.
Okay, kuna jambo ambalo nimekuwa nikilitazama. Inawezekana Marekani ni mkubwa sana tofauti na ambavyo tunamchukulia. Ni nchi pekee ambayo sijasikia inawekewa vikwazo. Nimesikia hata nchi za Ulaya ambazo zinakuwa labda zipo kinyume na Marekani, Japokuwa ni wakubwa, sijasikia matamko yao ya kusema labda wanamwekea vikwazo vyovyote vile Marekani. Kama hivyo unavyosema mikataba ya Geneva inakataza kupiga shule, hawa Israeli na Marekani wamepiga, lakini hawajaguswa. Kama tungeona labda Urusi angepiga au hiyo Irani au hata ingetokea wale Waarabu kama Palestina wangepiga maeneo ambayo wanapiga wao Waisraeli na Marekani, tungeona kuna yani kungekuwa na fujo kubwa sana dunia. Inawezekana ni Marekani ni mkubwa sana tofauti hata na ambavyo huwa tunamchukulia.
Kabisa, na ndio maana kwani Irani leo anaposema aondolewe vikwazo, maana uchumi wake umeharibiwa kwa vikwazo.
Sawa sawa.
Alikuwa haruhusiwi kuuza mafuta, alikuwa haruhusiwi kurutubisha hiyo uranium. Nani anataka kufanya negotiation naye ili apewe nafasi na yeye awe huru, aondolewe vikwazo? Anamwambia nani? Si Marekani?
Ndio.
Kwa hata masharti ya Irani ya vita ni kutaka kwamba aondolewe vikwazo, na nani amuondolee? Aliyemwekea vikwazo ni Marekani.
Hii inashangaza, ina maana hata Urusi wanavyoona nchi labda kama ile vile Venezuela imevamiwa, hawajamwekea vikwazo Marekani, lakini Urusi alipomshambulia Ukraine aliwekewa vikwazo. Yaani kwamba hawa tunaosema China, Urusi hawana nguvu hizo za kumwekea vikwazo Marekani.
Hawana njia za kumwekea vikwazo. At least Marekani na China anaweza akatunisha misuli kwa mambo ya kibiashara tuseme.
Okay.
Lakini China naye Marekani akimtaita anamwekea vikwazo vizuri tu. Na hata Irani anaposema vita vikisimama apewe uhakikisho kwamba atashambulia tena, anamwambia Marekani asimshambulie tena.
Okay.
Anamwambia Marekani amuondolee vikwazo. Anamwambia Marekani aache chokochoko zake Mashariki ya Kati. Kwa hiyo hapa tatizo ni Marekani ambaye ana nguvu nyingi sana hapa duniani. Na ndio maana kama umesikia Urusi wametoa tamko kwamba sasa hivi kwa haya yanayoendelea, dunia sasa isiwe ni nchi ya, dunia isiwe tena inaendeshwa na mtu mmoja.
Ndio. Okay.
Kwa hiyo sasa hivi ambaye anaendesha ulimwengu ni Marekani peke yake. Kitu ambacho China na Mrusi hawataki. Sasa hivi wanataka dunia sasa iendeshwe na nguvu nyingi. Nguvu nyingi, yani China awe na uwezo wa kutosha, Urusi awe na uwezo, Iran naye akiwa na nguvu naye awe na uwezo. Ikiwa kusiwe na nchi moja tu kama Marekani sasa hivi inavyofanya, kwamba inaweza kumwekea vikwazo yoyote, inaweza kumshambulia yeyote. Wewe umeona wapi leo mtu anaingia kwenye nchi za watu anawakamata marais?
Hicho ndio kinachotushangaza.
Kitu ambacho dunia nzima huwezi kufanya hivyo. Na si kwamba wameanza kwa Maduro, waliwahi kufanya kwa Noriega.
Okay.
Alikuwa rais wa Panama. Aligombana nao, wakataka kwenda kumshika, akakimbilia kwenye ubalozi wa Vatican. Alipokimbilia ubalozini Marekani akashindwa kumtoa kwa sababu pale kwenye ubalozi wa Vatican ni kama ndani ya ubalozi ni nchi nyingine.
Ndiyo.
Walichofanya wale CIA wakaja na maspika makubwa kweli kweli ya muziki, wakafungulia kwa sauti kubwa nje ya ubalozi. Ile sauti ikamfanya yule rais ashindwe kustahimili, akatoka, akamkamata, akampeleka Marekani. Kwa hiyo walifanya kwa Noriega, sasa hivi wamefanya kwa Venezuela, na hata kwa Irani wangekuwa na uwezo wangeenda.
Okay.
Wakamkamata Khamenei wakaenda kumshtaki. Lakini kidogo jiografia ya Irani kidogo ni ngumu kuingilika. Wameona kwamba yule wamuue, na jinsi walivyomuua shekhe ni kitu ambacho ni kibaya, kwa sababu leo walivyomuua Khamenei wamepeleka ndege 325.
Okay.
Marekani kapeleka ndege 200, Israeli kapeleka ndege 125 kumuua mtu mmoja.
Okay.
Umewahi kuona kitu kama hicho duniani?
I see, ilikuwa kubwa sana hiyo.
Na kila ndege inashambulia hapo hapo. Ndege 325 zinaenda kumuua mtu mmoja. Kwa hiyo si ni jambo ambalo halijawahi kutokea katika ulimwengu. Kwa hiyo Marekani yeye ni mkubwa kwa maana hiyo kwamba yeye sasa ilitakiwa mwadilifu, asifanye dhuluma katika ulimwengu, kwa sababu leo Israeli anarutubisha madini ya uranium.
Ndio.
Israeli ana katika lile eneo la Negevu lile, Kibiblia wanasema jangwa la Negebu, ana zaidi ya nuclear warhead zaidi ya 200.
Okay.
Ana vichwa vya nuclear zaidi ya 200, lakini hakuna mtu anayesema. Lakini Muirani ni mtu ambaye yeye anazalisha nani haya masuala ya nuclear kwa ajili ya umeme, na yeye hajatengeneza nuclear, lakini bado anamwekea vikwazo.
Ndio.
Na Israeli hakaguliwi ujue. Hakuna mtu anayemkagua kwenye mashirika yale kama ya nguvu za atomic, hakuna mtu anakwenda Israeli kukagua, wala si mwanachama.
Okay.
Na nuclear anazo.
Na ni kwa nini amekuwa kiburi hivi? Unajua nchi yoyote ile duniani ambayo inakuwa na hizo nuclear, Lazima zitakutana na sekeseke la Marekani au la nchi yoyote ambayo wale Umoja wa Mataifa wenyewe hawakubali. Kwa nini yeye Israeli anakuwa kiburi? Yaani ana uwezo wa kwamba tu mimi sikaguliwi, sisaini hata mikataba yenu.
Na hii ndio sababu ambayo iliyomponza rais wa Marekani anaitwa John F. Kennedy miaka 60. Unajua kuna baadhi ya wanasayansi wa Israeli walitoa siri hiyo kwa Marekani. Walikimbia kule Israeli wakaenda Marekani wakatoa siri. Kwa hiyo Marekani na Israeli anatengeneza nyuklia. Baada ya hapo sasa rais wa kipindi hicho John F. Kennedy akawa anataka kuwabana Waisraeli wasimiliki silaha za nyuklia. Katika harakati hizo za John F. Kennedy akapigwa risasi, akauawa. Na tangia kipindi hicho mpaka leo Israeli haikufuatiliwa tena kuhusu masuala ya nyuklia. Hii ni kwa sababu kwamba Israeli wana usemi mkubwa ndani ya Marekani. Yaani kwa kifupi tuseme kwamba Israeli na Marekani huwezi kutofautisha. Ni kama nchi moja. Ni kama nchi moja tu, kwa sababu hata leo ukiangalia silaha zote ambazo zinatumiwa na Israeli made in America. Ndege za Marekani, vifaru vya Marekani, mifumo ya ulinzi ya utafiti ni wa Marekani, kila kitu ambacho Israeli anatumia ni Amerika. Na leo si kwamba Marekani wana hali nzuri ya maisha kihivyo. Marekani kuna watu majobless, hawana hata sehemu ya kulala wala hawana kazi. Lakini Israeli leo anatumia mabilioni ya dola ya Marekani. Na hakuna mtu anaweza kuthubutu kulikemea hilo, kwa sababu Marekani yenyewe iko chini ya udhibiti wa hawa Wayahudi wa Marekani ambao wako ndani ya Amerika. Na ndio maana ulisikia Trump anasema yeye ndio Muisraeli wa Marekani. Juzi kasema tena kwamba yeye ni Myahudi, japokuwa si Myahudi kwa damu, lakini yeye ni Mzayuni. Ambaye yeye hawa Wazayuni wamedhibiti Marekani. Kwa hiyo Marekani ni ya kwao. Sasa hii ndio tatizo ambalo lipo leo kwamba Israeli anaweza kufanya analotaka kwa sababu ni mtoto wa bosi. Au yeye mwenyewe ndio bosi mwenyewe. Anafanya anayoyataka. Na haya yanaleta madhara makubwa kwa ulimwengu, kwa sababu nafikiri kwamba Marekani kama haitokuwa makini na yeye vile vile itamuathiri, kwa sababu leo nimeona kwa hali iliyojitokeza hivi sasa mpaka washirika wake wa Ulaya sasa hivi kuna baadhi ya mambo wanayakataa.
Ndio.
Wanamkataa baadhi ya mambo, na umeona Trump anawatukana sana. Juzi alikuwa anamtukana rais wa Faransa kwamba anapigwa na mkewe. Na ndio maana hawezi kufanya lolote wala kutoa maamuzi kwa sababu mkewe ndio anamshawishi. Kwa hiyo anampiga vijembe vingi sana. Mpaka Waingereza nao wamegoma, wamesema hatuendi kwenye hiyo vita kwa sababu vita ya mwanzo ya Iraki mtuambia wana nuclear, tukaenda kule nuclear hakuna. Kwa hiyo wamegoma washirika wake. Trump naye anasema nitafikiria kuhusu mambo ya NATO, ima niendelee kuwepo nijitoe. Kwa hiyo vita vya Irani vimesababisha yani tuseme vimefukua makaburi. Vimefukua makaburi na hata watu wa Ulaya sasa hivi wameona kumbe sasa tukimfuata huyu Trump anaweza akatuingiza mahali pabaya. Ni kama wamestuka fulani hivi. Kwa hiyo dunia sasa hivi inabadilika, vita hivi vinabadilisha ulimwengu, na mimi nafikiri baada ya vita hivi kuisha huenda tukaona mabadiliko makubwa katika siasa za ulimwengu, hasa Arabuni. Tumesikia kule Qatar wanasema kwamba Marekani afunge kambi aondoke. Na huenda ukasikia kwamba baada ya vita hivi baadhi ya nchi zikamwambia Marekani aondoke. Sasa na kama tulivyosema mwanzoni kwamba Marekani wanashambulia madaraja sasa. Na pale Arabuni kwa mfano nchi kama Bahrain asilimia 80 wa Shia. Ni madhehebu ya Shia. Na kila siku wanaandamana pale. Wanataka mabadiliko. Sasa na Irani sasa anaweza kaamua akapiga ile unajua kuna kutoka Bahrain kwenda Saudi Arabia, Bahrain ni kisiwa. Ila kuna daraja. Ni kama si hapa na Zanzibar. Walijenga daraja ambalo kilomita 25. Kwa hiyo Irani akilivunja ile daraja pale, ina maana unajua kulikuwa na fujo pale Saudi Arabia, wanaingiza askari pale. Analeta malori na askari wanaingia wanazima fujo. Kwa hiyo sasa kama Irani akilipiga ile daraja, Bahrain kutatokea mapinduzi. Ima labda Marekani akivamia kile kisiwa akitawale kwa nguvu. Kwa sababu pale katika kisiwa cha Bahrain asilimia kubwa pale ni Mashia. Na tumeona siasa za Marekani zimesababisha vitu fulani ambavyo haviko sawa sawa. Kwa mfano Iraki yenyewe ilikuwa inatawaliwa na Saddam Hussein ambaye ni madhehebu ya Sunni. Na ndani ya Iraki Mashia ni asilimia 70. Sasa wakati Mwingereza anatawala pale ndani ya Iraki, akawapa uongozi wale watu ambao ni wachache. Wakatawala pale na Saddam Hussein. Marekani sasa alivyokuja sasa akamuondoa Saddam Hussein, akawa amewasaidia wa Irani.
Kwa sababu wale Washia wa Irani na wa Iraki wao ni madhehebu mamoja, kwa hiyo wanakubaliana. Na ndio maana hata leo kuna shinikizo kubwa sana ndani ya Iraki kwamba Marekani anatakiwa aondoke pale.
Sawa sawa.
Na kambi zake zinashambuliwa kweli kweli, mpaka ubalozi wake unashambuliwa. Marekani anaiomba serikali ya Iraki ilinde ubalozi wake. Sasa ndio unataka kujiuliza, Marekani ana kambi Iraki. Leo Marekani ni wa kuomba kweli msaada kwa Iraki alinde ubalozi wake? Kwa hiyo nafikiri hali ni ngumu sana ndani ya Mashariki ya Kati, hali si shwari, na ndio maana Trump amefukuza majenerali wa vita. Mkuu wa majeshi katimuliwa, wale majenerali top watatu wa juu wote wamefukuzwa. Kwamba wanavyoendesha vita sivyo Trump anavyotaka. Na inasemekana wale wamepinga mpango wa Trump kupeleka askari wa miguu.
Tuliona kabisa kama wanakaribia kwenda, sijui walikuwa tayari wanaenda.
Wale majenerali wanapinga, wanasema hii itakuwa na madhara makubwa kwa askari wa Marekani. Lakini Trump yeye anavyotaka apeleke askari wa miguu. Ila Netanyahu kasema ukipeleka askari mimi siji. Pambana wewe kama wewe. Mimi askari wangu sileti, mimi nina kazi huko Lebanoni. Na anasema askari wake wengi wamechoka, ni muda mrefu wanapigana vita. Kwa hiyo Marekani ataingia kuwatoa kafara askari wake ndani ya Iraki.
Okay. Tunaangalia Irani tangu mwanzo, yani vuguvugu lilipokuwa linaanza kwa ajili ya hii vita, tuliona maandamano ya wananchi. Ehe, lakini nafikiri na wale wananchi nao walikuwa hawamtaki Khamenei ambao walikuwa wanaandamana. Wao wamelipwa au walikuwa wenyewe kwa maamuzi yao. Marekani anakuja kama kuwasaidia hawa. Tunaweza tukambebesha lawama Marekani kwa vyovyote vile, au tunaweza tukampa pongezi kwamba aliingia kusaidia wananchi, na kama kule kusaidia wananchi kwa hiki kinachoendelea sasa hivi, haya madhara yanaenda kwa wananchi. Yeye Marekani haoni kama atawatesa wananchi ambao lengo lake lilikuwa ni kuokoa?
Marekani kusema anaokoa wananchi ni muongo, kwa sababu Sudani leo kuna vita kubwa sana kati ya serikali na wale RSF wanapigana, na Sudani mauaji ni makubwa kuliko hata yaliyofanyika Gaza. Unajua hilo? Ndani ya Sudani kuna watu zaidi ya 100,000 wameuawa. Wanapigana wale yule kiongozi wa RSF yule Dagalo na yule mwenzake mkuu wa majeshi wanapigana mpaka leo. Watu wengi wamekufa. Lakini watu hawazungumzi. Kama Marekani kweli nia yake ni kuwapenda wananchi na kuwaokoa, kwa nini aende Sudani kuwasaidia? Kwa nini Marekani anakwenda kuwasaidia Wapalestina ambao ni wananchi ambao hawana chochote wala hawana silaha, lakini ndio kwanza wanaitwa magaidi mpaka hospitali zinapigwa? Kwa hiyo si kweli Marekani si kwamba anataka kuwasaidia wa Irani. Marekani ana mpango wake pale Irani, ambao huo ni vitu viwili tu, ni mafuta na kubadilisha ule utawala, ambao huu utawala unajiita Jamhuri ya Kiislamu hautakiwi pale. Si kwamba Marekani ana nia kuwasaidia wananchi. Marekani ana nia ya kuwasaidia wananchi. Hata Venezuela alisema hivyo hivyo
Ndio.
kwamba anataka kwenda kuwasaidia wananchi, lakini alivyoingia tumeona anafanya kazi ya udalali wa kuuza mafuta.
Sawa sawa.
Na hata akiingia Iraki leo, unajua China asilimia 90 ya mafuta yake anachukua Irani. Kwa hiyo inamaanisha kwamba Marekani akidhibiti Irani, akidhibiti mafuta ya Irani, atakuwa amemuumiza China vibaya sana kiuchumi. Na ndio maana katika vita hivi kuna tetesi kwamba Marekani anaona pengine China yuko nyuma ya Mwirani.
Sawa sawa.
Ehe, kwa hiyo kuna hii vita hii sio kwamba ni vita ya Mwirani peke yake, kuna mambo mengi yanafanyika hapa. China anatakiwa adhibitiwe akose mafuta. Marekani ndio awe bosi sasa, mafuta ya Iraki ayachukue, awe ndio anamuuzia yeye sasa. Kwa hiyo sasa hapa kuna double standard nyingi sana. Kwa hiyo kusema eti Marekani anakwenda kuwasaidia wananchi wa Irani, anawasaidia vipi? Wewe unavunja mashule yao na madaraja na mahospitali na viwanda vya madawa vinapigwa, mashule yanabomolewa, madaraja yanavunjwa, unawasaidia vipi wananchi? Kwa hiyo wale wananchi ambao walikuwa wanaipendi serikali walikuwepo kweli, hawapendi serikali wengi tu, ila kwa hichi kinachofanyika hivi sasa watakuwa upande wa serikali, kwa sababu wanaona wanachofanyiwa pale. Na Wairani, kumbuka kwamba ni katika jamii iliyosoma sana.
Ndio.
Si kama Waarabu wa nchi za Kiarabu. Wairani wamesoma, wana elimu kubwa sana. Kwa hiyo ni wananchi ambao wanajua kile kinachoendelea pale, wamesomeshwa kweli kweli. Irani unajua mpaka sasa hivi elimu ni bure mpaka chuo kikuu.
Hapana.
Irani elimu ni bure mpaka vyuo vikuu, watu hawalipi. Kwa hiyo ni watu ambao wamesoma sana, wanasema asilimia 98 ya wasomi wa Irani wana PhD. Ni wasomi kweli kweli. Kwa hiyo wananchi pale wanajielewa, wanajua kabisa Marekani anachokitafuta pale.
Ila wale ambao walikuwa wanakataa utawala wa Irani ni wale watu ambao wenyewe wanataka maisha ya magharibi, wanataka uzungu, wanataka raha. Hawa mpaka leo watatamani utawala ule uondoke.
Okay.
Lakini wanaotaka uhuru watapambana. Na uelewe kwamba kinachotakiwa pale Mashariki ya Kati ni uzayuni.
Okay.
Unajua kinachofanyika pale, unajua Marekani na Israeli wanachofanya, hizi nchi za Kiarabu. Umeona kama mji wa Dubai?
Ndio.
Mji wa Dubai sasa hivi ukitaka pombe unapata.
Ndio.
Ukitaka kitimoto unapata.
Ndio.
Malaya wote unaojua wewe wanajiuza.
Okay.
Malaya kutoka Tanzania, sijui kutoka Ethiopia, kutoka Russia, kutoka Ukraine, wanajiuza mitaani kama Nairobi wanavyojiuza na Dar es Salaam. Kila kitu unachotaka Dubai unapata.
Limeshakuwa jiji la kizungu New York.
Ehe. Na sasa yule mji wa Dubai umejengwa kwa malengo ya Kizayuni.
Okay.
Na miji yote ya Kiarabu inatakiwa iwe kama Dubai.
Sasa na kama Waarabu wameshaanza kuingia kabisa kwenye mfumo.
Na ndio maana Saudi Arabia anajenga mji unaitwa Neom kaskazini mwa Saudi Arabia ambao utakuwa kama Dubai.
Okay.
Utakuwa ni mji wa makimbilio. Mtu akitaka kuzini, kwenda kunywa pombe, kucheza kamari kama Las Vegas.
Okay.
Saudi Arabia anajenga huo mji na ujenzi ushaanza ninavyokuambia sasa hivi. Ambao thamani ya kujenga mji huo ni dola bilioni 500.
Kweli.
Anajenga mji wa kisasa ambao utakuwa kama Dubai. Kwamba watu wafanye wanavyotaka. Lengo ni nini? Ni kuwavua Waarabu Uislamu kwa asilimia 100.
Okay.
Na hilo likishafanyika kwamba Waarabu wote tayari miji yote kama iko kama Dubai, kama Saudi Arabia anavyojenga mji kama Neom kule kaskazini mwa Saudi Arabia, Waarabu wote wakawa na asilimia za umagharibi kama hivyo, Marekani kutawala pale itakuwa ni rahisi tu. Israeli haiwezi kupata kipingamizi chochote.
Sasa ndani ya Saudi Arabia ikiwa inatendeka, kwa sababu hiyo Saudi Arabia ndio ina miji mitakatifu ya Maka na Madina, si watakuwa tayari wameshaingiza unajisi wenyewe wa kitu ambacho kilikuwa hakitakiwi.
Na hilo ndio hatari iliyopo, kwa sababu inavyoonyesha kwamba wanafanya kidogo kidogo, hawana haraka.
Okay.
Umeona kule Riyadh sasa hivi baa zipo, pombe zipo.
Ndio.
Wanafanya hivyo. Zamani Saudi Arabia mwanamke alikuwa haruhusiwi kuendesha hata gari. Mwanamke alikuwa haruhusiwi kwenda sehemu bila maharimu. Yaani maharimu maana yake ni kwa mfano mwanamke akienda kutembea awe na kaka yake au ndugu yake ndio anaenda kutembea.
Ndio. Okay.
Lakini ndani ya Saudi Arabia sasa hivi mwanamke anaweza akatembea mwenyewe, akaendesha gari peke yake. Akaenda guest na mwanamume, akafanya mambo yake na hakuna mtu anamuuliza.
Okay.
Sasa wako katika transition period, kipindi cha mpito. Kwa hiyo ndio maana wanataka waanze kujenga miji sasa kama ya Dubai, kama hiyo Neom ambayo unajengwa huko kaskazini mwa Saudi Arabia, hatua baada ya hatua. Wakishafanya hivyo, Waarabu wote wale watakao kwa Saudi Arabia, watakao kwa Dubai, Kuwait, watakuwa kama wazungu tu.
Okay.
Kwa hiyo ukiwaambia watu leo wafate Uislamu au waipinge Marekani, watapingaje Marekani wakati wao wenyewe washakuwa wazungu?
Okay.
Na ndio maana utaona wale wafalme wa Saudi Arabia, huyu Salman unayemuona wewe, mfalme wa Kuwait, mfalme wa Jordan, wakiongea Kiingereza leo kama wazungu.
Ndio. Ndio.
Wamelelewa tangia wadogo wa Ulaya huko.
Okay.
Wamelelewa kabisa na wazungu katika vyuo vyao humo. Kwa hiyo hata yule mfalme akijifanya ni Muislamu ana act tu, lakini hana dini. Na ndio maana baadhi ya klipu kama utafuatilia utaona Trump anamuita yule mfalme wa Saudi Arabia, anamuita John. Anamtania, lakini kiukweli ni kwamba yule mfalme dini hana. Na ndio maana ndani ya Saudi Arabia, kwa sababu ni nchi ya Kiislamu, mwanamke haruhusiwi kutembea kichwa wazi.
Okay. Ndio.
Lakini yule mke wa Mohammed bin Salman, Crown Prince wa Saudi Arabia, anatembea kichwa wazi. Leo Saudi Arabia imeanzisha mashindano ya umisi, Miss Saudi Arabia, wanatembea uchi na wanayafanya haya. Ligi za mpira zimeanzishwa pale. Yote haya ni mabadiliko yanatakiwa yafanywe, na wanafanya haya ni Wazayuni, kwamba Waarabu wanaona sasa wanapelekwa kwenye usasa, wanakuwa watu wa kisasa, kumbe wanaingizwa chaka na Wazayuni.
Okay.
Wakishafikia katika kiwango hicho, basi watakuwa wamekwisha. Sasa Muirani kinachomponza ni ile kusema Jamhuri ya Kiislamu,
Okay.
la kwanza. La pili, zile fikira zake za mapinduzi anazieneza.
Ndio.
Lebanoni ana kundi la Hezbollah, wale Houthi ni watu wake. Iraki kuna wale wanaitwa Hezbollah ya Iraki, watu wake sasa hivi ambao wanashambulia kambi za Marekani.
Sasa fikira hizi zinamfanya Marekani na Israeli kuona kwamba umagharibi pale unakwamishwa.
Sawa sawa.
Ndio vita ambayo itasababisha Irani apigwe. Kukataa Israeli, lakini vile vile kujiita Jamhuri ya Kiislamu, anafuata ile mifumo ya Kiislamu ambayo yenyewe hawaitaki watu wa magharibi hawaitaki hiyo mifumo.
Kuna jambo lingine naangalia tangu vita zimeanza ambao tunaona wanapigana ni hawa IRGC, lakini tumeambiwa ndani ya Irani kuna majeshi mengi. Labda kwa nini haya majeshi mengine hayajaungana na IRGC au kuna nini kingine?
Yanapigana.
Okay.
Isipokuwa IRGC ndio jeshi ambalo lenyewe limepewa kila aina ya ndio jeshi kubwa tuseme la nchi.
Okay.
Yale majeshi mengine yapo yanapambana kama kawaida, lakini IRGC wao ndio kama kila kitu. Na ukumbuke ile jeshi ndio liliundwa na yule Khomeini yule wa kwanza.
Ndio.
Aliona ile jeshi la nchi, aliamini.
Sawa.
Ndio akalitengeneza. Na utakumbuka ile siku alipofanya mapinduzi siku ya kwanza walikamatwa wale makomanda wa jeshi wa serikali zaidi ya 300.
Sawa sawa.
Marekani akaja kieni usiku waliwaua wote.
Okay.
Zaidi ya makomanda zaidi ya watu 300 waliuawa wakubwa wa jeshi. Ndio akaunda jeshi lake hili sasa IRGC, ambao ni jeshi la kidini. Lina itikadi ya kidini. Inawezekana yule jenerali unayemuona pale ameshahifadhi Qur'ani nzima kwa kichwa.
Okay.
Sheria ya Kiislamu anaijua. Ni shekhe kabisa. Kwa hiyo sasa hili ni jeshi ambalo lina majukumu muhimu sana katika mazingira haya. Na kinachofanyika hivi sasa ni vita tu, sio vita vya ana kwa ana vya bunduki, ni vita vya teknolojia tu. Mtu amekaa sehemu anabonyeza kombora linakwenda, anafanya hivi. Kwa hiyo IRGC wana operate vizuri tu. Ila ikifikia sasa kama Marekani ameingiza askari wa miguu, Wa Irani wote wanapigana.
Ndio. Okay.
Kwa sababu kama ulivyosikia ni kwamba wananchi zaidi ya milioni 20 wamejiandikisha.
Okay.
Na Irani ujue sheria yao ni kama Israeli kwamba kila kijana atakayefikisha miaka 18 lazima aingie katika jeshi.
Okay.
Kwa hiyo Wairani wako milioni 90 kwa idadi yao.
Ndio.
Kwa maana kwamba ukitotoa wale wazee na watoto watoto, tuseme Irani ana jeshi zaidi ya milioni 40.
Okay.
Lakini wale ambao sasa hivi wako tayari kupigana ni milioni 20. Sasa Marekani leo hata akisema sijui ana askari elfu tatu sijui ametoa Japani, sijui amepeleka pale, huwezi kushinda vita kama hiyo.
Kweli.
Kwa watu tayari wana itikadi ya dini na wanaamini wakifa wanakwenda peponi.
Okay.
Hawaogopi kufa. Huwezi kushinda watu kama hao. Yaani pale kuna Marekani labda atumie nyuklia. Na kuna minong'ono kwamba huenda wakatumia nyuklia, ndio maana yule bwana wa kamisheni ya nyuklia wa Umoja wa Mataifa kajiuzuru.
Okay.
Ili wamshinde Mwirani watumie nyuklia. Au Marekani aondoke Mashariki ya Kati, avunje maslahi yake yote, kitu ambacho Marekani hawezi kukubali. Tuliaminishwa sisi kwamba ule mlango wa Hormuz unapitisha mafuta asilimia ngapi walisema?
Asilimia 20 ya mafuta duniani.
Hivi kweli kama ni asilimia 20 tu ya mafuta duniani, ina maana asilimia 80 iko nje ya ile Hormuz. Dunia inaweza kuingia kwenye matatizo makubwa kama hivi?
Hapana.
Mimi nafikiri pale Strait of Hormuz ni asilimia 80. Hiyo sehemu nyingine ndio asilimia 20. Kwa sababu mimi nimesikia Trump anasema Marekani ina mafuta ya kutosha na gesi, lakini Marekani gesi inapanda bei na mafuta bado yanapanda ndani ya Amerika.
Okay.
Kama Marekani ina mafuta hayo kama tunavyoaminishwa, kwa nini yanapanda bei ndani ya Marekani, gesi inapanda bei na mafuta? Kwa hiyo nafikiri kinachofanyika hapa ni ule uongo. Pale Strait of Hormuz na asilimia 80 ya mafuta yanapita pale. Kama kwenye ramani ya dunia tulivyochorewa Afrika ni ndogo, wakati Afrika kumbe ni kubwa kuliko hata Urusi na China na India zikichanganywa kwa pamoja.
Sawa sawa.
Lakini kwenye ramani ya dunia utaona Russia pengine ni kubwa kuliko hata bara la Afrika.
Ndio.
Kwa hiyo sasa hii ni uongo mwingine. Pale Mashariki ya Kati ndio kitovu cha mafuta duniani.
Okay. Tumalize na swali hili. Ukiwa tathmini Iran tangu waanze kupigana, ni kama ndo wanapigana wao peke yao, unaona kweli ni wao wenyewe au kuna Urusi na China ambao wapo nyuma yake ambao wanafanya kazi operation lakini kimya kimya?
Urusi na China hawapigani na upande wa Irani. Ila usisahau kwamba Irani anatumia satellite ya China inaitwa Beidou.
Okay.
Hatumii ile Google Map kama ya Marekani ambayo sisi tunatumia huku. Yeye anatumia satellite ya Mchina ambayo yenyewe hiyo ndio Irani inaitwa Beidou anaitumia.
Okay.
Kwa hiyo sasa Irani akitaka kupiga picha baadhi ya sehemu kuzishambulia anatumia satellite za Mchina. Lakini kuna uwezekano pia Mchina anampa baadhi ya taarifa. Wao ni marafiki, wanaweza wakapeana taarifa hizo.
Ndio.
Kama Marekani vile wanavyopeana taarifa za ujasusi na Australia na Uingereza na Canada na Israeli, wanapeana taarifa. Kwa hiyo Marekani asilalamiki kwamba huyu anasaidiwa, asaidiwe vipi? Irani mwenyewe ana teknolojia, anatengeneza makombora ya kwake mwenyewe. Mpaka sasa hivi makombora yanayoshambulia Israeli na Ghuba ni ya Irani. Zile ndege ambazo hazina rubani ambazo leo zinashambulia kule nchi za Ghuba ni za Muirani sasa mwenyewe mpaka sasa hivi. Hakuna silaha ya Mchina mpaka sasa hivi iliyotumika pale. Kwa hiyo Mchina anawezekana akamsaidia kweli kwa maana ya ujasusi, akampa taarifa sahihi na akawashambulia Marekani na Waisraeli. Hilo linawezekana, wala halina shaka.
Ndio.
Lazima hilo watakuwa wana ushirikiano wa namna hiyo. Ila Irani akiomba msaada baadaye pengine wakamsaidia. Kwa sababu nimesikia hata yule kiongozi wa Chechnya amesema atapeleka askari.
Ndio.
Kama itafikia kipindi Marekani akapeleka askari wa miguu, kiongozi wa Chechnya amesema ataingiza askari 400,000 upande wa Irani kupigana. Kwa hiyo hii vita itakapofikia vita vya miguu sasa vya ardhini, dunia itashuhudia vita ambavyo havijawahi kuonekana. Kwa sababu Wahuthi wataingia, Wairaki wataingia, Hezbollah wataingia, Chechnya wataingia. Itakuwa ni vita ya mauaji ambayo haijawahi kuonekana katika ulimwengu. Na mimi nafikiri Marekani hawezi kuingia kwenye mtego kama huu. Na ndio wale majenerali wamejiuzuru kwa sababu wamegoma. Trump analeta siasa, lakini wenzake ukweli halisi wanauona kwamba tukiingiza askari wa miguu hapa itakuwa ni gharama kubwa, wamegoma wale, unawafukuza kazi. Sasa naamini kwamba Marekani anaweza akajaribu kuingiza askari wa miguu, na kama unavyoona hata jana umesikia Marekani ndege zimeangushwa nyingi, zaidi ya 3 zimeangushwa jana.
Ndio.
Na baadhi ya marubani wamekamatwa, wakapeleka helikopta zikapigwa. Sasa hivi vita vya chini Marekani hawezi akavifanya. Mimi nafikiri cha kufanya sasa hivi Marekani akubali tu kiutu uzima kwamba vita nimevisimamisha, turejee katika mkataba sasa wa Obama ule kwamba Irani hatutakushambulia tena, na wewe sasa mambo ya nyuklia rutubisha kwa asilimia kadhaa ukaguliwe, fanya biashara zako. Wakifanya hivyo wataelewana. Lakini kusema eti Marekani ataenda kwenye ile Strait of Hormuz avamie pale, hawezi, kwa sababu ile sehemu ni kilomita 30 tu pale, ni eneo la Irani. Uwezi kumwambia mtu afungue tu apite bure pale. Mbona mifereji yote kule Misri analipisha watu kule?
Na inashangaza kwamba kwa nini Irani siku zote aliacha bure hapo.
Aliacha kwa ucha Mungu wake tu. Lakini hata kule Panama kule kuna mfereji kama ule watu wanalipishwa. Na ule mfereji ni kilomita 30 tu, uko karibia na Irani kabisa pale. Na wanaomiliki ni Omani na Irani. Kwa hiyo wataendelea kulipisha pale. Ila wamesema maadui wa Irani hawatapita pale. Sasa huu ndio mtihani ambao leo tunao. Kwa hiyo mimi niseme kwamba hakuna namna, vita hivi lazima viishe. Kwa sababu gani? Meli nyingi zinazopita pale, miongoni mwa masharti nasikia ununue mafuta kwa pesa ya China. Au kama ni Muhindi utalipa kwa pesa yako ya India, sio dola, ili upite pale.
Unataka kuifuta petrodola.
Kwa hiyo na ndio maana umeona hata Ufaransa anapita pale, anaruhusiwa.
Ndio.
Unajua lengo lake ni nini?
Hapana.
Mfaransa anunua mafuta lakini kwa pesa ya China, sio dola. Lengo ni nini? Kuua dola. Sasa vita kama hivi Marekani haiwezi kukubali kwamba petrodola ife, uchumi wake uanguke. Hii ni vita ambayo Marekani hakubali. Na ndio maana nilikuwa nasikia yule mmiliki ambaye anamiliki hizi kampuni za Amazon.
Ndio.
Aize Amazon si Magugu haya, ambaye ni raia wa Marekani, nafikiri ni Myahudi.
Ndio.
Anasema Trump anapoteza muda tu. Trump aliwahi kusema kwamba sisi tuna mafuta ya kutosha, nyie nchi wa Ulaya kama mnataka mafuta nendeni wenyewe mkapambane huko Hormuz.
Ndio.
Yule bwana mwenye mtandao wa Amazon ambaye ni bilionea mkubwa Marekani,
Jeff Bezos.
Anasema pale lazima piga ua, lazima mfereji wa Hormuz uchukuliwe kwa udhibiti. Kwa hata Trump anavyosema tu ana mpango nayo si kweli, mpango wao ni huo. Sasa sijui watafanya nini, lakini ninavyoona kwa mujibu wa Mazayuni wanasema pale hawatakubali.
Hiyo Hormuz wanaitaka kwa udi na uvumba.
Kwa sababu kama Iran ile ndio in charge pale, kila meli ikipita dola milioni 2. Na kama tulivyosema siri inafichuka sasa hivi, asilimia 80 ya mafuta yanatoka pale Arabuni.
Ndio.
Kama asilimia 80 mafuta yanatoka Arabuni, tulidanganywa asilimia 20 yauzwa kwa pesa ya China, dola imekufa. Kwa hiyo Marekani haiwezi kukubali.
Kwa hiyo ile ni vita ambayo hata nyuklia itatumika.
Kuhakikisha Iran amesurrender.
Yaani ndivyo ilivyo. Yaani pale lazima hata nyuklia watumie ili kunusuru maslahi yao. Vinginevyo pale Marekani ndio wamekwisha.
Okay.
Yaani vita hii ndio vita ya Marekani ambayo si Waislamu tunasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Itakuwa imemalizika kwa sababu pale pesa dola imemalizika kuhusu nani pesa petrodola kwa ajili ya biashara ya mafuta duniani.
Sawa sawa.
Kitu ambacho Marekani hawezi kukubali, itakuwa ni vita kubwa. Na kama nilivyosema, Marekani hana ujanja, arejee kwenye mkataba wa Obama tu. Wakikubaliana kama mkataba wa Obama, warudi Iran hapo hakikisho kwamba atashambuliwa tena, aondolewe vikwazo, vita vimeisha. Ndio madai ya Iran, aondolewe vikwazo na arutubishe uranium zake na mpango wa makombora usiingiliwe. Irani hana shida.
Okay.
Tatizo ni Marekani na shinikizo la washirika wake wakubwa kama Israeli na nchi za Ghuba. Na kama walivyosikia Marekani amesema sasa hivi NATO anahama, alafu anaenda kuunda jeshi na Waarabu, NATO yake na Waarabu sasa.
Ndio.
Lengo la Marekani liko pale pale, mwendelezo wa vita, kwa maana sasa akishaunda NATO yake na Waarabu atachukua askari wa Waarabu ambao ni madhehebu ya Suni kwenda kupigana na Waislamu wa madhehebu ya Shia.
Ndio.
Kwa hiyo mpango uko pale pale wa kuwapiganisha Waislamu wa madhehebu ya Suni na Shia.
Okay. Okay.
Kwa hiyo leo Trump yuko tayari kutoa kafara NATO, aondoke aje aunde NATO yake na Waarabu ili mpango wake wa vita vya ardhini vifanikiwe. Kwa hiyo mimi ninachofikiria sasa hivi, Marekani atakuwa yuko tayari kusimamisha vita kwa muda, hata kwa masharti ambayo Irani anayataka.
Okay. Anaweza akakubali tu.
Sitoshambuliwa na kupa guarantee ushambuliwi. Durutubisha nyuklia sawa, rutubisha, lakini Marekani anajipanga tena kuja akitumia Waislamu wa Ghuba, Saudia, sijui ngapi, kuja kuivamia Irani tena kwa mara ya mwisho.
Lakini si moja ya masharti ya Irani walisema wanataka kambi za Kimarekani, yani tuseme operation za kijeshi ambazo zipo pale Afrika, pale Mashariki ya Kati ya za Marekani zote zitoke.
Wakisha saini mkataba kwamba hakuna kushambuliana, Marekani akirudi akijenga kambi pale, Irani atamshambulia?
Hapana.
Marekani ni mnafiki, anaongea mdomoni baadaye anabadilika.
Okay.
Na ili ujue Marekani ni mnafiki, hata Urusi baada ya kuvunjika ile Soviet Union waliingia mkataba kwamba zile nchi ambazo zilikuwa katika Soviet Union zisijiunge na Umoja wa Ulaya.
Ndio.
Ndio mkataba walisaini, wala wasijipanue kuelekea wapi?
Okay.
Urusi. Lakini Marekani na Ulaya walivunja mkataba, ndio ugomvi wa Mrusi.
Okay.
Wakaingiza nchi kama Latvia, wakaziingiza nchi kama za Balkani hizi, wakaingiza katika Umoja wa Ulaya, Albania wakaziingiza katika Umoja wa Ulaya, wakavunja mkataba. Na baya zaidi wakaenda Ukraine, wakawa wanaondoa wale watu ambao wana ushawishi wa Urusi, wanaweka maabara pale, wana mipango ya kujenga makambi pale. Urusi ikabidi aingie kati. Kwa hiyo wao hawaaminiki kwenye mkataba.
Sawa sawa.
Na uelewe vizuri, Marekani ni Myahudi. Nataka unisomee aya moja ya kufungia leo.
Ndio.
Wayahudi hawatekelezi mikataba.
Sawa sawa.
Nisomee Qurani sura ya 2 ya 100.
Okay.
Ukifanya mkataba na Myahudi, shekhe Myahudi akubali mkataba wote anauvunja.
Okay.
Kafanya mkataba na Hamasi, leo si wanawashambulia na mkataba ulishaingia.
Ndio.
Sikiza, yani hiyo ndio Qurani ilivyoeleza hivyo. Wayahudi hawafuati mkataba shehe, wanavunja. Soma Qurani sura ya 2 ya 100.
Okay. Je, ati ndio kila wanapofunga ahadi huwapo kikundi miongoni mwao kikaivunja, bali wengi wao hawaamini.
Naam. Kwa hiyo mkifunga ahadi na Myahudi, wengine wanakuja wanavunja.
Okay.
Ulifanya mkataba na Obama, mimi ni chama kingine cha Republican, na mkataba siutambui. Huu ni Uyahudi.
Okay.
Kwa hiyo hata Irani akifanya mkataba leo wa Irani na Marekani kwa namna gani watakuja kuvunja tu. Lakini at least mkataba ufungwe, hata kama watajipanga baada ya miaka 10 warudi tena dunia angalau ipate kupumzika, kwa sababu sasa hivi hali ni ngumu.
Sawa sawa.
Kwa sisi wa Afrika huku hali ya maisha inakuwa inazidi kuwa ngumu, tuna mazingira magumu ya maisha. Na Ulaya vile vile mazingira ni magumu sana.
Sawa.
Kwa hiyo tutaenda katika mdororo wa uchumi mkubwa sana kama vita hii itasimama.
Sawa sawa.
Nafikiri hili ndio jambo la msingi ambalo tumelizungumza kwa uchache kwa siku ya leo.
Sawa sawa, labda tumalizie tu.
Na kwa kulimalizia hili ndugu zangu, mimi leo nitakuwa na ombi moja tu kwa wale wadau wa Waislamu na wale ambao si Waislamu. Hapa sisi tunafanya tafsiri za Qurani. Kuna darasa inatakiwa tafsiri ya Qurani inaitwa Safatil Qurani. Ni tafsiri kama zilivyo Ibn Kathiri na zingine. Kwa hiyo zinatakiwa hizi kwa ajili ya kuwasomesha watoto madarasa. Inaitwa Aswafati Tafsir. Kariakoo nafikiri inapatikana kwa yule ambaye ataweza kutuchukulia kwa ajili ya kufanya darasa hili kwa ajili ya vijana.
Anaweza akatuchukulia, ni 70,000 tu, haizidi zaidi ya hapo. Kariakoo inapatikana. Kwa hiyo Muislamu yote akiguswa na hii katika elimu itakuwa sadaqatul jaria. Kwa hiyo tunaweza tukawasiliana kwa namba 0714 829191, 0714 829191 ili tupate kitabu hichi ni cha tafsiri na si moja za kwa mbili tatu kwa ajili ya watoto waweze kusoma. Kwa hayo machache, tuendelee kusubscribe katika chaneli hii ya Simulizi, tuendelee kupata taarifa motomoto. Niseme assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.